Habari, karibu sana mtu wangu wa karibu, na leo nimekuja na video mpya ambayo nitaelekeza jinsi ya kuweka effect kwa maneno. Kwa mfano unataka kuweka maneno, unataka kuweka ramani kwa maneno yako, jinsi gani sasa unaweza kufanya hivyo? Ndio nipo hapa kukuelekeza. Kwa hiyo tutatengeneza new file kama kawaida. Tuweze tukaipa jina au tukaacha hivyo hivyo. Kwa kuwa muda tunaiacha hivyo hivyo. Pia naweza ukatengeneza new layer kwa ajili ya kuweka text. Kwa hiyo utabinya text, utabinya T kama shortcut kwa ajili ya kuweka text. Utaandika maneno yako yoyote yale. Kwa mfano mimi nataka niandike Tanzania. Yeah, Tanzania hiyo hapo ishakuja. Kwa kuweza kuplace, kuweza kuexpand ukubwa, unashikilia shift pamoja na mouse. Left side. Kwa nita double click ili kuweza kuplace. Pia kuweza kuweka hilo file sasa. Kwa mfano nataka niweke nali haya maneno yawe na rangi ya Tanzania. Kwa hiyo nitaweka picha ya Tanzania kwa juu. Kwa hiyo nita place file, nitatafuta ramani ipo hapa. Kwa hiyo uta double click, utaiweka hapo juu. Baada ya hapo utaiongeza size ya ili iwe kubwa kabisa. Kwa hiyo nita expand ili iweze kufunika maneno yote. Baada ya hapo uta double click kuweza kuplace, au unaweza uka place hii hapa. Ili kuweza kuweka maneno nita create clipping mask. Hakikisha unaiselect picha yako, picha ambayo umeiweka kwa juu. Kwa hiyo kwenye picha yako utabinya option, right click, uta create clipping mask. Ukisha create clipping mask itakuja kama hivyo. Baada ya hapo unaweza kuanza kufanya effect kwenye picha yako. Unaweza ukaweka drop shadow. Nishaelekeza jinsi ya kuweka drop shadow. Kama bado hujapata ujuzi huo, check video za chini hapo hivi utaweza kupata ujuzi wa kuweka effect kwa maneno. Kwa hiyo utaweka hivyo kama hivyo. Baada hapo unaweza kuweka contour ili ionekane safi zaidi. Unaweza kuongeza size ya contour. Ya, kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kuweka. Baada hapo unaweza uka click okay. Unaweza ukacheki kabisa kwamba picha yako imekuwa na maneno ya bendera ya Tanzania. Ili iweze kuonekana ramani vizuri, ngoja tupunguze size ya hii hapa ramani. Kwa hiyo nitabinya shift kama kawaida, nitapunguza size. Baada ya kupunguza size, nitasogeza maneno yangu ili aweze kufunika picha vizuri zaidi. Baada hapo nitasogeza. Unaweza ukaweka maneno, unaweza ukaweka picha yoyote kwenye maneno yako. Labda kama unataka kuweka bahari, unaweza kuweka bahari. Unataka kuweka nini, unaweza kuweka. Pia ngoja niongeze nali ukubwa wa maneno yangu ili ionekane vizuri zaidi. Tanzania hiyo hapo. Kwa unaweza uka double click na unaweza ukaona inaonekana fresh zaidi. Baada hapo unaweza ukasave faili lako. Save. Ni vizuri kusave Photoshop document kwa ili kama unahitaji kubadilisha kwa baadaye unaweza ukabadilisha. Tanzania JPG ishakuja, lakini sio JPG, ni Photoshop document. Kwa utasave kama Photoshop. Kwa nitabinya save, itajisave kama hapo. Quality utaweka hivyo hivyo fresh. Baada hapo utaiexport kama utahitaji kusave kama PNG, save as PNG kwa matumizi yako ya baadaye. Utasave kama PNG, unaweza ukasave kama JPG, ila mimi napenda kusave kama PNG. Kwa hiyo nitasave kama PNG. Quality small iko vizuri zaidi, inakuwa na quality nzuri. Kwa hiyo itasave hapo, inaweza kusave. Tutaiangalia picha yenyewe jinsi inavyoonekana. Mpaka hapo ndo mwisho wa video hii. Kama bado huja subscribe, subscribe kuweza kupata kila video mpya ambayo nita upload. Kwa hiyo picha yetu ishakuwa vizuri zaidi. Ngoja tuweze ku preview ili tuweze kuona inaonekanaje. Picha hiyo hapo ishakamilika, na hivyo ndivyo unavyoweza kuweka effect kwenye maneno yako. Tukutane katika video inayofuata ambayo nitaelekeza kuweka kitu kingine. Kama una maswali, maoni, ushauri nini, niandikie kwenye comment hapo hivi. Pia unaweza ukatembelea website yangu www.mdakijunior.blogspot.com. Pia unaweza ukanicheki nitafute kupitia 0628420222. Asante na tukutane katika video inayofuata.